Kabla sijaondoka kwenda Burundi, nililetewa picha fulani ya mama mmoja ambaye amejichora tattoo ya jina la GeorDavie mgongoni hapa begani. Ndio yule pale. Ndio yule mama. Hebu sogea sogea. Jamani, huyu mama alijichora jina, ndio huyu. Ni kweli ndio wewe kabisa. Sawa sawa, ndio wewe. Hebu ageukie na watu wakutambue basi. Hebu niambie ilikuwaje jamani, mpeni mic tuongee. Nataka niongee na huyu mama. Kaonyesha mahaba mengi sana kwangu. Unajua mtu kujichora jina sio utani.
Ni kweli baba.
Alikuwa na mwandishi mmoja anamhoji kwa bidii kweli, sijui yuko wapi yule mwandishi. Ndio wewe? Okay. Ukasisitiza pale mwishoni kwamba Mheshimiwa Nabii, kama unanisikiliza, huyu mama anahitaji kukuona. Kwa hiyo hebu niambie kwanza furaha yako kwa baada ya kuniona.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana baba kukuona. Nimefurahi sana.
Unaongelea mic mbili.
Nimefurahi sana kukuona. Sijui nisemeje babangu. Nakupenda sana babangu.
Kweli.
Ndio. Ndio baba, nakupenda.
Sasa wewe hujawahi kuniona, hujawahi kuja hata kanisa, lakini unanipenda tu.
Nakupenda baba, nyumbani kwangu kumeenea picha zako, mabango ndani kwangu. Nikaona haitoshi, nikaenda kukuchora kabisa kwenye mwili wangu. Ndio baba.
Jamani, haya mahaba mimi sijawahi kuyaona.
Ndio baba.
Sijawahi, yani ni jambo la baraka sana mtu mpaka anaamua kabisa kuandika jina la nabii mkuu.
Ndio baba.
Sasa unaweza kutuonyesha kidogo?
Ndio baba, naweza.
Hebu tuone. Kwenye bega. Nafikiri bado haioni. Hii hapa naiona.
Ndio baba.
Hebu geukia watu kidogo hapo walio mbele wakuone angalau wachache. Jamani, mmeona? Mama, nini kilikufanya unipende wewe? Hebu niambie.
Baba nakupenda japo ninapitia mengi.
Umepitia mengi.
Nimepitia mengi manake mzee mwenzangu ameondoka kabisa kwa ajili ya hii tattoo hapa.
Nani?
Mzee wangu.
Mumeo kakuacha.
Kaniacha kabisa,
Haogopi kwamba wewe mwanamke mzuri?
kaniambia hivi unamchoraje wewe na mimi nipo hapa ndani. Nikamwambia
We! Hapo kama ni unaandika ile emoji ni ile ya kukimbia. Yaani anasema
huwezi kumchora mtu mwingine na mimi niko hapa ndani. Kwanza kila nikisikiliza redio ni vita tu hapo ndani. Picha zile naambia unaweka picha hapa ndani za nini? Naambia jamani ni mapenzi yangu kwa Nabii GeorDavie, hanijui, lakini nimeamua tu kujitoa kwa ajili yake. Ndio. Na ugomvi wetu mkubwa sasa ikafikia tu kwamba nikafute. Nimechora kwa maumivu, ananiambia nikafute, nikasema kwa kweli sitaweza kuifuta, hii nitakufa nayo tu.
Jamani, huu ni upendo mkubwa sana. Huu ni upendo mkubwa sana. Kwa hiyo sasa tangu amekuacha inakuwaje? Unafanyaje ili kuishi?
Nipo tu baba, napambana.
Unafanya kazi gani?
Napambana tu. Nafanya biashara.
Ya
Nilikuwa nafanya biashara Maimoria ya viatu, nikawa pia na mgahawa
viatu kwa maana ya
ya kuchukua viatu kutembeza. Ndio. Nikawa pia nina mgahawa. Lakini sasa baada ya kuondoka maana kuna mambo mengi, lakini najipa moyo bado napambana.
Nitakusapoti milioni 5.
Nashukuru baba. Asante sana baba. Asante baba.
Nitakusapoti milioni 5 kwenye biashara yako. Nitakusapoti milioni 5 kwenye biashara yako.
Asante. Asante baba.
Kwa sababu kitendo ulichokifanya ni cha kishujaa.
Asante. Asante Mungu.
Cha kishujaa sana sana sana.
Asante baba.
Na mimi binafsi kimenibariki na sikuwahi kuwaza hata kufikiri kama kuna mtu atakaa andike tattoo inayonihusu jina langu, lakini
Asante.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa kwa jina la Bernard Moses Mwaipopo. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii, ukashare na watu wengine, ukalike, pia uache comment pale ambapo utakuwa una maswali ya kuuliza, na vile vile kama kuna kitu ambacho unataka kuchangiza unakaribishwa. Ninapinga matusi, Ninapinga maneno ya kashfa na shombo mbaya kwa sababu sifundishi shombo hapa, nafundisha habari za kimungu. Kwa maana hiyo, kama kuna mtu anafanya kitu ambacho sio, mshauri ama mpatie direction ambayo iliyokuwa nzuri. Ndiyo maana lengo langu ni kuleta video hizi kwa ajili ya kukosoa matatizo ambayo watu wanakumbana nayo katika jamii. Nimefanya muda wangu maalum kwa ajili ya kuwaletea watu elimu iwezayo kuwasaidia kutembea na kumjua Mungu kikamilifu. Mkristo wa kweli, acha matusi. Na wewe kama sio Mkristo, utuonyeshe kwamba kile unachoamini ni bora, kinakupa nidhamu ya kutembea katika kweli ambayo utatushawishi sisi wa Kristo kuamini unachoamini. Karibu. Ninachotaka kukizungumzia leo ni habari hii ambayo nimekuwekea hapa ya video uliyoitazama. Unajua, nataka nizungumze na kina mama na pia vile vile nitagusia kidogo kina baba. Nataka niwaambie hivi kina mama, unapokuwa mtiifu kwenye ndoa yako wewe mwanamke, utasababisha hata mume wako kama alikuwa amini kitu fulani aamini, kwa sababu ndiyo majukumu pekee uliopewa na Mungu ni kumtii mume wako. Kina mama wengi leo wanajifanya ni wajuaji. Kina mama wengi leo hawataki kusimamia majukumu yao. Kina mama wengi leo wanataka kuwa waoaji. Ndiyo maana ndoa nyingi zitavunjika sana. Ndoa nyingi zitavunjika sana kwa sababu wanawake hawataki kusimamia kile ambacho waliitiwa kufanya. Wewe mwanamke, kama uliumbwa, hukuumbwa kwa kazi nyingine mbali na kumsikiliza mume wako, kumpa furaha mume wako, kumtii mume wako. Hayo mengine yote ni ya ziada. Ikumbukwe mwanaume alipoumbwa, aliumbwa ili atawale kila kitu. Akawa anafuata na kuenenda sawa sawa na sheria za kimungu. Mungu akatazama huyo mwanaume ni kitu gani kilichokosa kwake, akaona ni furaha. Inapofika muda fulani anakuwa peke yake, hawezi kuzungumza na mnyama, hawezi kupewa furaha na mnyama, akamleta mwanamke ambaye ni msaidizi wa kumpatia furaha mwanaume. Sasa kama wewe mwanamke utashindwa kuzijua hizi habari, wewe ni lahana na utaendelea kuwa matatizo kwa wanaume wengi, kwa sababu hata kama wa kwanza akikuacha, wa pili, wa tatu, bado utaichika na maelfu ya wanaume. Kwa nini? Vitendo vinavyoendelea sasa hivi ni kwamba wanawake wako tayari kusikiliza wanaume wa nje kulikoni wale waliowaoa. Mwanaume aliyekuoa unapaswa kumsikiliza, unapaswa kumtii. Mungu anathibitisha hili kimaandiko. Kwa nini sasa nyinyi wanawake hamtaki kuwatii waume zenu? Just imagine. Sisi wanaume tumeumbwa na wivu kwa sababu ndio pekee tuliopewa moyo wa kupenda. Wewe kama mwanamke utakurupuka kwenda kumpenda mwanaume ni kiherehere chako na yatakayo kukuta. Usilaumu mtu yoyote kwa sababu Mungu hajakutuma hayo. Mungu amekutuma kumtii mume wako. Mwanaume kazi yake ni kukupenda wewe, sawa? Na katika kukupenda yeye kuna wivu, upendo unaambatana na wivu. Ndiyo maana maandiko yanathibitisha kuwa kwamba Mungu alitupenda, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maandiko yanasema Mungu ni Mungu wa wivu. Mungu wetu ni Mungu wa wivu. Kwa sababu gani ana wivu? Alitupenda. Sasa wewe mwanamke, badala umtii mume wako anayekupenda, unaacha kumtii mume wako na kwenda kumtii mwanaume wa nje. Kichwani mwako kuna mpunga, kuna vumbi, kuna mkaa, ama kuna nini? Ama kuna nini? Au pilipili ndo zimejaa kichwani mwako? Kwa sababu pilipili zinapojaa kwenye ubongo wako zinakupa kiherehere, unashindwa kusimamia majukumu yako, unaanza kukurupuka kwa mambo yasiyokuhusu. Mnisamee sana kama nitakuwa nimetumia kauli tata na ngumu, lakini ninachotaka kusema ni kwamba wanawake, tulieni. Wewe mwanamke ukiwa mwenye busara utamfanya mume wako akupende, akupe muda wa kukusikiliza, akujali.
Lakini leo inatokea wanawake hawataki kuwatii waume zao, hawawajali hata. Mwanamke anadiriki kwenda kuchora tatuu ya jina la mtu mwingine, jina la mwanaume mwingine kwenye mgongo wake. Niambie huyo mwanamke anatafuta nini kama sio kahaba? Alafu unathibitisha mbele ya umati wa watu kwamba baba nakupenda. Mume wako hata inawezekana imepita miaka 5 ama 10 toka akuoe, hujawahi kumwambia nakupenda mume wangu, lakini unakwenda kumpenda mwanaume wa watu. Who are you? Kichwani mwako kuna nini wewe mwanamke? Alafu unalalamika, unasema, unashuhudia kwamba toka nichore hii tattoo ilisababisha vurugu kwenye ndoa yangu, mume wangu akaniacha akanikimbia, hapa nilipo napambana, mimi ni single mother. Huoni kama una akili? Maandiko yalisema haya yote kwamba mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Wanawake mtavunja ndoa wengi, mtavunja ndoa wengi wanawake kwa sababu ya ujinga. Hivi just imagine unachukua jina langu mimi eti kwa sababu nakuhubiria, eti kwa sababu ni mchungaji, unaliandika mgongoni mwako. Afu mwisho wa siku unalala na mimi, unapojigeuza, unapoondoa nguo zako, naona jina la mwanaume mwingine kwenye mwili wako, wakati jina langu mimi hujawahi kulieka. Unaona kama mimi ni mjinga kiasi kwamba niendelee kuwepo na wewe? Uone kama ni matatizo ambayo yatakosti generation yetu? Alafu ukiangalia hawa ni watu wazima. Kama nyi watu wazima mtafanya hivi vitendo, hawa watoto wataishije? Hawa watoto watatembea katika njia gani? Wamama mnaharibu watoto, wamama mnaharibu vizazi, wamama mnaendelea kufanya kile mlichokifanya katika shamba la Edeni, mnaendelea kukifanya kwa nini? Ile sumu bado ingali inaendelea. Sumu ile ingali inaendelea ili itafune wanaume, itafune imani za watu. Alafu nataka niwaambie, najua kuna wengi wananitukana na kusema kwamba wewe unamuongelea yule ni mtu mkubwa, wewe ni mpuuzi mkubwa. Kweli mimi ni mpuuzi, naokoa wapuuzi wenzangu. Wewe mjanja, endelea kukaa, siku yatakukuta. Siku yatakukuta wewe unayenitukana mimi ni mpuuzi. Siku mke wako atakengeuka na kwenda kuchora tatu ya huyo mpuuzi juu ya tumbo lake ama kifuani mwake mke wako, ndo utajisikiaje wewe? Tuzungumze vitu vyenye mantiki. Haya yanayowakuta hawa watu yanaweza kutukuta na sisi. Tunawezaje kukabiliana na haya mambo tusipoyapinga? Unaniita mimi mpuuzi kwa sababu nakemea vitendo hivi na nakupatia ushahidi wa maandiko. Siku yatakukuta mke wako ataenda kuchora tatu ya huyu jamaa kwenye paja lake, mke wako atachora, utajisikiaje mke wako? Unapoondoa nguo za mke wako afu unakuta tatu ya mwanaume mwingine kwenye paja, unakuta sura nyingine kwenye paja, manake huyo ndio amepewa kipaumbele kiasi kwamba anaweka maumivu kwenye mwili, anavumilia kwa sababu anampenda. Nakupenda baba. E Mungu, tunaelekea wapi? Tuseme aje? Ninachotaka kukisema ni kwamba wanawake watiini waume zenu. Waefeso 5:22 inasema hivi: enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Ebu angalia thamani ya mwanaume, thamani ya mume wako jinsi ambavyo inafananishwa na Bwana atupae uzima wa milele, atuokoae, aliyeumba kila kitu, muweza wa yote. Sasa huyo mtu ndio unakwenda kumchezea, unataka kumpeleka katika njia za kikahaba, za kikengeufu. Mwanaume, usikubali mwanamke wa namna hii ya kutawale. Sisi wanaume hatujaumbwa kutawaliwa, tumeumbwa kutawala. Wewe mwanamke ni mtawaliwa, si katika ubaya, sio katika kunyanyasa. Wewe ni mtawaliwa. Si kana kwamba ninaposema kuwa wewe ni mtawaliwa upigwe fimbo, ufanyiwe vitendo vya hovyo, ulazimishwe kufanya vitendo vya kishetani. No, uingiliwe nyuma na maumbile, sijui ufanyiwe. No, sizungumzia hao wanaume wachafu wa namna hiyo. Nasema wewe ni mtawaliwa kwa mwanaume ambaye ni thabiti, ni sahihi, ambaye anajua umuhimu wa mke wake.
Basi. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 3:18 inasema nini? Inasema, nyinyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Wanawake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Nyinyi waume wapendeni wake zenu. Sasa kama we mwanamke ushaambiwa kwamba na Mungu mtii mume wako, yafaa nini we mwanamke uende umtii mwanaume wa nje alafu muache mume wako? Maana yake kwamba unataka kuzini. Busara zako zinaelekea wapi? Kwani kukubali kazi za mtu lazima ufanye kitendo kama hicho? Na kama mume wako hataki, kwani lazima ufanye? Hauko tayari kuijenga ndoa. Ukisoma katika kitabu kile ni cha waraka wa kwanza wa Petro, sura ile ni ya 3 mstari wa 1. Maandiko anasema hivi: kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Nikwambie, mume wako anaweza kuamini jambo bila hata kuhubiriwa. Anaweza kuamini imani bila hata kuhubiriwa, kwa namna ambavyo unamtii, kwa namna ambavyo unamsikiliza. Hakuna mwanaume ambaye asiyependa kutiiwa na mke wake, asiyependa kusikilizwa, asiyependa kunyenyekewa, asiyependa kuwa karibu na mke wake. Hakuna. Lakini wanawake ndio wanasababisha wanaume wawe mbali na wake zao. Kumbuka Mungu alimwambia Sulemani, sitaki uende uoe katika jamii ile ya wale wakengeufu wanaoabudu miungu mingine, kwa sababu ukienda kuoa huko watakugeuza moyo wako na utaanza kuamini katika miungu ambayo sio miungu ya kweli. Kwa nini Mungu alizungumza? Alijua ya kwamba mwanamke anaweza kumwaminisha jambo mwanaume kwa sababu ya kumtii. Sulemani hakusikia. Sulemani hakusikia. Mfano wa Delila na Samson ulikuwaje? Mfano huo hamuufahamu. Samsoni alimfuata akafanya kila anachokitaka Delila mpaka akatoa siri. Mwanamke, umepewa nguvu katika udhaifu wako. Sasa kama hutoweza kutumia hiyo nguvu, utamuua mume wako. Utamuua mume wako, utampoteza mume wako sahihi, utaachika sana, utazalishwa kila kona, utaendelea kuzini na watu wengi, maelfu ya watu. Tulia mwanamke, unatafuta nini? Tulia katika jina la Yesu Kristo. Nataka nimalizie kwa andiko hili la Mathayo sura ile ni ya 5 mstari wa 9. Mathayo, wanawake, sura ile ni ya 5 mstari wa 9 inasema hivi: heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Unapoona mtumishi wa Mungu anakuwa ndiyo sababu ya kugombanisha ndoa, ujue huyo ni shetani mzima aliyesimama hapo. Kwa sababu mtumishi wa Mungu wa kweli hupatanisha ndoa za watu, hupatanisha watu, huwapatia kweli watu. Lakini mtumishi anakuambia kwamba umeachika na kupatia milioni 5, manake anasapoti unachokifanya. Kama ulikuwa unakifanya kwa udogo, unapewa milioni 5, manake uchore tatu mwili mzima. Hivi ya watu wamuelewi. Lakini hebu niambie, mwanamke ameshapata mtu wa kumpatia milioni 5 kwa tattoo aliyoichora, tena jina, ataacha kuchafua mwili mzima? Na ikiwa hicho kitu ndicho kilichomkimbiza mwanaume na kumpatia stress. Tumeenda wapi? Tupo wapi? Wanawake mmejichanganya wapi? Kila walipo manabii wa uongo nyinyi ndo mnajazana hivi, mnajazana hivi. Mnatafuta nini? Manake hamna muda wa kufikiri. Hekima za kike, hekima zimeenda wapi? Hekima zimeenda wapi wanawake? Ni kweli wapo wanaume ambao wamepungukiwa maarifa, wengi wapo, lakini 89% ya wanawake ndio wapo kwenye vibanda hivyo vilivyopotea. Kwa nini? Shida ni nini? Manake mnaendelea kukamilisha kile ambacho mlichokifanya katika shamba la Edeni.
By the way, na wasalimu na nawaheshimu wanawake wote wanaoheshimu waume zao, na wasalimu popote mlipo. Yesu aendelee kuwabariki. Endeleeni kuwatii waume zao, wasikilizeni. Kama kuna tatizo kaeni chini na waume zenu. Fuate mume wako, mwambie mume wangu tafadhali, kuna kitu nahitaji tuongee. Kama mume wako hayupo sawa, anafoka, achana naye. Mtafute, muinde muda ambao ni sawa, mwambie mume wangu tafadhali, kuna kitu nataka niongee na wewe. Kuna roho ya utu ambayo Mungu ameipandikiza ndani ya watu wote, itakusikiliza. Kuna hichi na hichi nilikuwa nawaza hivi. Usifanye kama unamlazimisha afanye unachotaka wewe. Hakuna mwanaume ambaye anapenda kuendeshwa, labda wale wanyonge na wabovu. Lakini mwanaume yoyote mwenye asili ya kutawala ya kimungu, toka siku ile ambapo mwanamke aliharibu kila kitu akaambiwa utatawaliwa na mume wako, utamtawala huyu, hakuna anayekubali hivyo, hakuna. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba wanawake, jishusheni. Usikubali kuchepuka mwanamke, usikubali kwenda nje eti kwa sababu mume wako ana makando kando. No, tulia kwa mume wako, tumia busara zako kumfanya mume wako kile anachokifanya katika giza hakijutie unapokuwa mwanamke wa kipekee. Katika jina la Yesu Kristo, karibu sana. Mimi naitwa Bernard Mwaipopo. Kwa mara nyingine tena tutakutana kwa video nyingine inayokuja katika jina la Yesu. Amen.